Ya kusubiri bila mwakilishi rasmi, wakazi wa wadi ya Muumbuni Kaskazini, kaunti ya Machakos wamepokea kwa furaha tangazo la uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Wakazi hao wakisema kuwa kipindi cha kutokuwa na kiongozi kimewaacha wakikosa huduma muhimu kama vile ukosefu wa maji safi, barabara bora na matibabu ya msingi, hali iliyozua malalamishi ya kutengwa kimaendeleo. Uchaguzi huu unatarajiwa kuvutia ushindani mkali wa kisiasa huku vyama vya Wiper, UDA na Maendeleo Chapchap vikijipanga kuwania kiti hicho kilichoachwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo Gideon Saul Kavoo mwaka 2023. Wagombea wakuu tayari wameanza kampeni za chini kwa chini wakiahidi kuleta mabadiliko ya kweli na pia kushughulikia mahitaji ya wakazi wa Muumbuni hasa katika sekta za elimu, miundombinu na ajira kwa vijana.
Tumekaa miaka 2 bila MCA, na kama mkazi wa Muumbuni North Ward, mimi niko na raha sana na watu wa Muumbuni wako na raha sana juu hatujapata maji, hatujapata mabarabara kama watu wa Muumbuni, na tunajua tutapata barabara, tutapata maji, tutapata madawa. Tunajua huyu mheshimiwa wetu Misi atasaidia Muumbuni sana.
Kitu ya kwanza ile tuko na shida nayo ni maji, ya pili ni barabara, ya tatu hatuna mheshimiwa, ndio tunataka yeye.
Tangu tuwachwe ni MCA yetu, tulikuwa na shida ya maji, barabara, tena hii maneno ya CDF ya watoto ikakuwa na maneno mingi sana. Kwa hivyo area yetu ilirudi nyuma, ilirudi nyuma sana.
Single mothers huku kwetu ni wengi, hata ukifuatilia sana utapata kwamba wanawake wengi wanaishi kwao na watoto wengi, na hali ya uchumi si imekuwa chini. Kwa hiyo kama MCA wetu anitetea upande wa single mothers huku, especially teenagers, tungeshukuru sana, na pia watuletee sanitary.